Hayo makofi hayatoshi, piga tena, yanaeleweka. Wewe unatujia hapa na vichili sosi vyako, unakuja hapa na vichili sosi sijui na vinini vile visausage, halafu unafikiri nataka kuolewa, nikipita pale mbele yao nataka kuolewa. Hakuna mtu anaoa mtu wa hofyo namna hiyo. Hakuna mtu anaoa mtu asiyekuwa na maono. Wewe njoo, utashangaa kwa nini hauolewi. Umejaribu kuadvertise miguu, miguu haiwekwi kwenye sufuria. Miguu yako haichemshwi dada. Hatuhitaji miguu, tunahitaji kichwa kilicho sawa sawa. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wangepiga makofi ya shangwe. Tunahitaji masketi marefu, tunahitaji watu ambao ni naturally, sio kwa mkorogo, sio kwa kujipakapaka, sio kwa kujiparapara. Lazima uwe mtu mwenye maono. Vijana walioko hapa wangepiga makofi ya shangwe. Haleluya! Ndio. Ila huyu anavaga nguo, akimaliza anavaa na joho. Kaolewa hajaolewa? Mlisema haiwi haiwi, amekuwa. Sijui kama kuna watu wanaoelewa hapa. Kama kuna msichana aliyeko hapa, kama kuna vinguo vyako kavichome. Hivyo vimekuzuia, hivyo vimekuzuia maisha yako. My God. Nataka niwaambie, na mimi ni mwanaume, kama ningekuwa ninaoa leo, ningejiuliza mke wa kuoa. Manake wamepinda. Angalia kina mama wa TTCL. Angalia the way wanavyodress. Nguo zao nzuri, refu. Wa mama wa zamani. Njoo na hivi binti vya Tigo 4G. Vibinti vya Tigo 4G havieleweki. Vimevaa vikaptula, vimevaa sijui vitakataka gani, vinataka kuolewa. Na nani atakaye kuoa? Utakaa hapo, tunakupita kama gari bovu. Lazima tufike mahali pa kutafuta uwezo wa Bwana. Wako wapi wa